Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake matukufu, tunkahu lmar'atu liarba'in, anaolewa mwanamke kwa kupitia mambo manne. Haya ndiyo mambo ambayo yanapatikana kwa yule ambaye mwenye kutaka kuoa. Jambo la kwanza kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yule mwanamke lijamaliha, anaolewa kwa kupitia uzuri wake. Na wengi ukiwaangalia leo wanaotaka kuoa, jambo la kwanza huwa anaangalia nini? Anaangalia uzuri, anaangalia shepu ya yule mwanamke anayetaka kumuoa, ili akimweka ndani ya nyumba ajue nimeweka chombo cha maana. Sasa kitu cha kwanza anachokiangalia ni uzuri wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam la pili akasema walimaliha, na mwanamke huolewa kwa kupitia mali yake. Wanaume wengi kwa zama zetu za sasa, maisha yalivyokuwa magumu, huwa wanajaribu kuangalia wale wanaowaoa. Je, huyu mwanamke nikimuoa atakuwa ni msaada katika maisha yangu, ama atakuwa ni yule mwanamke ambaye anangojea mimi nikaangaike nikatafute nimletee ndani ya nyumba? Cha pili mwanamke anachoolewa ni hicho. Ama cha tatu, walihasabiha, mwanamke huolewa kwa kupitia nini? Nasaba yake. Anatoka kwenye familia ambayo yenye heshima, anatoka kwenye familia ambayo ni nzuri. Hizi ndizo sifa tatu ambazo aghlabia, maana yake mara nyingi sisi wanaume ndio ambao tunaziangalia kwa yule mwanamke ambaye tunotaka kumwoa. Hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa mwongozo katika hilo, akasema walidiniha, na mwanamke huolewa kwa kupitia dini yake. Angalia hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam katanguliza zile sababu ambazo wanaume wengi wanazikimbilia, ambazo ni tatu: uzuri wa mwanamke, huolewa kwa kupitia mali yake, na kwa kupitia uzuri wa familia yake na nasaba yake. Lakini hili ambalo kwamba ni muhimu kwa yule mwanandoa anayetakiwa kuoa aliangalie, kaliweka mwisho. Kwa sababu gani? Ni wachache, ni nadra sana wanaume ambao hawatoangalia uzuri, hawatoangalia nasaba, hawatoangalia mali, watakwenda kuangalia dini. Wanaume wengi wanaangalia uzuri, wanaangalia mali, huangalia na nasaba. Sasa hili la mwisho Mtume akasema walidiniha, na mwanamke huolewa kwa kupitia dini yake. Kisha hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akagonga muhuri akasema ni fadfar bidhati dini taribat yadak, tafuta mwanamke mwenye dini ndiyo utapata maisha mazuri kwenye ndoa yako. Ina maana uzuri wake kama hauna dini haukufai. Ina maana mali yake kama haina dini haikufai. Kwa sababu gani? Ni wangapi leo wamenyanyaswa kwa kupitia uzuri wa mwanamke? Yule mwenye kuoa akiangalia uzuri wa mwanamke, alafu yeye mwenyewe hana kitu, ni kapuku, hana kitu kabisa, alafu yule mwanamke ni mzuri, kuna asilimia kubwa ya yule mwanamke kuchukuliwa akaachwa yeye. Kwa sababu gani? Kuna wale ambao wenye kuwashawishi, anakuja anamuuliza, vipi, kwani uliangalia nini mpaka ukakubali kuolewa na mwanamume kapuku kama yule? Mwanamume ambaye hana uwezo wa kukununulia gari, mwanamume ambaye hana uwezo wa kukupeleka shopping. Mimi niko tayari. Mtoto mzuri kama wewe unatakiwa uwe katika nyumba nzuri ambayo ina air condition ndani. Wewe unaishi kwenye nyumba ambayo imejaa mabati, wafanya nini humo ndani wewe? Uzuri ule unamponza mwanamke, anadanganywa kwa fedha. Ndugu yangu katika imani, mwanamke anakuja kukuomba talaka. Vipi, imekuwaje? Mi naona maisha haya yamefanya nini? Yamenishinda. Hatimaye mwanamke anang'ang'ania vurugu ndani ya nyumba, talaka unaitoa. Wenye fedha wanafanya nini? Wanamchukua.
Lakini pia ukiwa mwanamke mwenye pesa, we jiandae kudharauliwa. Jiandae kudharauliwa. Yaani we hauna kitu, mwanamke ndio kwao zipo na yeye anazo, we jiandae kudharauliwa. Kwa sababu gani? Hata ikifikia mahala katika familia yake kuna jambo limetokea, ima kuna mtu amekufa kwatakiwa mchango, ama kuna harusi kwatakiwa mchango, wewe ukienda ukipeleka mchango wako ukisema mimi inshallah mchango wangu ni hii 100,000, tayari wale watu wa familia na marafiki zako wanajua nini? Sikapewa na mke wake hajatoe, yeye ana kitu cha kutoa kweli? Waona ile dharau sasa. Hata kama ni wewe umefanya, inakuwa ni nini? Ni dharau kwako, unadharauliwa. Leo inafikia mahala umesimama imara ukanunua gari kwa ajili ya mke wako ukampa, watu nje wanasema nini? Gari lenyewe kanunuliwa na yule mwanamke. Sijui kama tuelewana. Kwa hiyo ukija ukiangalia uzuri utakuponza, ukija ukiangalia mali pia itafanya nini? Itakuponza. Na ukija ukiangalia nasaba, wale wana familia ambayo ina hadhi, we familia yako ni ya chini, andaa familia yako pamoja na wewe kudharauliwa. Kwa sababu gani? Hakuna jambo la maana na la faida watu watakaa kule wataitwa familia yako ama wewe utaitwa, hakuna kitu kama hicho. Lakini lau mathalan mwanamke yule utakapomuoa yupo na dini, basi ndoa yako ndugu yangu katika imani itakuwa ndoa salama, hata kama mwanamke huyo yupo na mali. Kwa sababu gani? Ile dini ndo inamuongoza katika ile mali aliyokuwa nayo. Anajua hii mali si lolote, si chochote, anayetakiwa kuitawala mali ni nani? Ni mume wangu, kama alivyofanya Khadija kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa usijidanganye shekhe, ukasema ya kwamba naenda kuoa mwanamke mwenye mali. We jiandae na dharau.